Mwaminifu, ninakushukuru kwa neema yako. Ingia kazini wakati huu, Roho Mtakatifu, ingia kazini majira haya, ndani ya dakika chache taji uhudumie watu wako hawa. Mungu wa mbingu na nchi, wapo vijana wa kiume na wa kike, wapo wamama na wababa. Mungu, ingia kazini majira haya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Na kushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea utukufu wako, heshima na adhama zako katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Sikiliza, katika maisha ambayo unayaishi, Mungu amekupa ajenda ambazo unapaswa kutembea nazo kwenye maisha, ambazo zimekuwa kama maono. Geuzeni ndazi ndio inakaa vizuri. Haleluya. Ambazo ni kama maono ambayo unatakiwa kuyatekeleza wewe kama kijana uliyeko hapa, na wewe ambaye pia ni baba au mama uko hapa. Kuna vitu ambavyo Mungu amekupa kwenye maisha yako ili uweze kuvifanyia kazi, vikuletee matokeo kwenye maisha yako, lakini pia vijenge nafasi na kibali katika ufalme wa Mungu juu ya maisha yako. Sikiliza, maono ambayo Mungu amekupa katika maisha yako usiyadharau ukayaona kuwa ni madogo. Aidha ni maono kuhusu ujasiriamali au ni maono kuhusu jambo lolote lile. Usidharau, kwa sababu hicho kitu ambacho Mungu amekupa kimebeba hatima njema ya maisha yako na watu wengine waliopo karibu yako, watoto wako na jamii inayokuzunguka. Maono ni picha ya ndani ambayo Mungu anaiachilia ndani ya mtu ili atakaposhika hayo maono na kutenda sawa na vile Bwana anavyomwonyesha aweze kufikia hatima yake ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yake. Mtu wa Mungu, uko hapa, kila mara ukitafakari kwa habari ya maisha yako ya kesho, unachokiona ni nini? Unaona kitu gani kwa habari ya maisha yako ya kesho? Unaona kitu gani kwa habari ya biashara yako unayoifanya leo? Unaona kitu gani kwa habari ya watoto wako? Maono unayoyaona, Mungu anauliza unaona nini? Watu wenye maono wana kawaida ya kujizuia kufanya vitu visivyofaa. Watu wenye maono wana kawaida ya kusogea mbele za Mungu kwa ajili ya kumwambia Mungu juu ya yale wanayoyaona ili waweze kukutana nayo. Wewe ni mwanakwaya, ninyi kama kwaya mnaona nini kwa habari ya huduma ambayo Mungu amewapa? Sio kila siku ni kuhudumu kanisani kwenu. Mnaona nini kwa habari ya kuponya roho za watu kupitia huduma ambayo Mungu amewapa? Wewe ni mpiga vyombo, unaona nini kwa habari ya huduma ambayo Mungu amekupa? Wewe ni mwanafunzi, kwa habari ya kusoma kwako unaona nini kwenye hizo kitu? Yesu asifiwe. Yakini unatumika na hauoni matokeo yoyote, hauoni kesho yako yoyote. Nataka nikwambie, ukitaka kuona unapiga hatua, lazima kile unachokiona uanze kukiombea, uanze kukitamkia baraka, ili kiweze kuzaliwa katika hali ya uhalisia. Kisoma katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Unafanya dhambi kwa sababu hauna maono. Unafanya uzinzi kwa sababu hauna maono. Umekuwa mvivu kwa sababu hauna maono. Haufanyi kazi kwa sababu hauna maono. Kama una maono, maana yake lazima utajiwekeza katika kufanya kazi, utajiwekeza katika kutenda mema, utaacha kufanya dhambi ambazo zinakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, utaacha kufanya vitu visivyofaa kwa sababu ni maono unayoyaona ni makubwa. Kwa hiyo kama una maono, lazima utaacha mambo yasiyofaa, utaacha uzinzi, utaacha kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu kwa sababu ya maono ulionayo. Unaweza ukatuona sisi tunapohubiri mahali hapa, ni kwa sababu tunaona mbele, hatuoni.
Tunaona kesho tunahitaji kuwa akina nani. Ndio maana hatuwezi kuingia kwenye mahusiano na kila mtu, bali tunaingia kwenye agano na Mungu ili kusudi kutengeneza picha ya kesho, ili itokee kwenye maombi au kwenye ulimwengu wa roho, alafu kesho tukutane navyo. Katika jina la Yesu ninakuombea kile unachokiona leo kikupe kujizuia na kuacha kufanya mambo yasiyofaa, ili ukutane na hatima yako njema kama Bwana alivyokusudia.
Sikia kitabu cha Mithali 29:18 nasema, pasipo maono watu wacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria ya Bwana. Maana yake aishikaye maagizo ya Bwana. Unaheri wewe ambaye una maono na unajizuia, kwa sababu katika maono ulionayo na imekupa kujizuia, umeishika sheria ya Bwana, umeanza kufanya dhambi, umeanza kufanya vitu visivyofaa, umeanza kwenda kwa waganga. Maana yake nini? Kinachokusababisha uyaache hayo ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho unayaona maono ambayo yanakuketisha katika nafasi ambako kuna utukufu wa Mungu. Mimi nimeacha mambo yote ya ulimwengu, nimeamua kuhubiri injili ya Kristo kwa sababu ninayoyaona kesho ni makubwa zaidi ya haya ninayoyaona leo. Hatua ninayoiona ya kesho ni tofauti na hatua nilionayo leo. Leo inaniona kawaida, lakini kesho hautaniona kawaida. Na wewe watu wanakuona ni wa kawaida, kesho yako sio ya kawaida. Hatua zako wanaziona ni za chini, Mungu anaziona hatua zako kuwa ni za juu sana, kwa sababu umeshika kutenda sawa na maagizo ya Bwana. Ninakuombea hayo maono ulionayo ambayo unayaona kwa habari ya kesho yako, Mungu akakupe kuyaona na kuyafanikisha katika jina la Yesu. Mungu akakupe hatua mpya katikati ya hayo maono unayaona leo katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza zitakazoinuka kuzuia hayo maono yako, Bwana akakupe kupigana nazo na kuzishinda kwa njia ya maombi na kwa neno. Kwa sababu hiyo ya kupasa kulisoma neno na kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. Sawa na kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza anaposema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Katika kuomba kuna majibu, katika kuomba kuna kufunguliwa, katika kuomba kuna njia mpya inatokea, katika njia ambayo unaiendea pale unapoomba, maadui watakaposimama kwa ajili ya kukuzuia kwenye mambo yako yote hawataweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzio wa maombi, kuna uzio wa neno la Bwana. Ninakutamkia katika jina la Yesu, neno la Bwana unalolisikia leo likafanyike ngao ya ushindi kwenye maisha yako.
Koramasate. Haleluya, haleluya. Zimesalia dakika 10 tu au tuingie kwenye maombi. Haleluya. Kicheko ambacho Mungu anakiachilia kwako kikubwa sana pale unapokuwa umeshikilia maono na kutembea katika njia iliyo sahihi. Sikiliza, pale ambapo unapitia changamoto katika kutimiza maono yako, Mungu ana kawaida ya kumfanyia mtu kicheko. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa 6, mstari wa 6, Biblia inasema Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja na mimi, kila asikiaye atacheka pamoja na mimi. Baada ya Sara kukosa mtoto kwa muda mrefu, alipokosa mtoto kwa muda mrefu, malaika wa Bwana akamtokea Ibrahimu, akaanza kumwambia ya kwamba mtoto mke wako atapata mimba na atazaa mwana mwakani majira kama haya. Aliposema hivyo, Biblia inasema Sara
Sara aliposikia hizo habari, Sara akaanza kusema itawezekana vipi? Alisema itawezekana vipi? Kwa sababu miaka ya kuzaa kwake ilikuwa imeshapita, majira ya kuzaa kwake yameshapita, maana yake umri wake umekwisha kwenda. Ana miaka ambayo tayari katika hali ya mwanamke kupata mimba haiwezekani tena. Akaanza kusema itawezekana vipi? Baada ya hapo akajenga imani, akaanza kumuona mtoto akizaliwa, akaanza kumuona, akaanza kujiandaa isivyo kawaida. Nataka nikwambie, yamkini Biblia haijaeleza kwamba Sara alianza kufanya maandalizi ya kumpokea mtoto, lakini ninachojua ni kwamba alianza kutembea kwenye maono ya kuona anampakata mtoto wake aliyemzaa katika kipindi chake cha uzee. Biblia inasema kwamba ilipofika siku Sara amezaa mtoto, akasema Bwana amenifanyia kicheko na kila asikiaye atacheka pamoja nami. Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana akakufanyia kicheko na wale watakaosikia kicheko chako wakacheke pamoja na wewe. Yamkini umelia kwa muda mrefu, yamkini umeteseka kwa muda mrefu, ninakutamkia jioni ya leo, Bwana akaachilia kicheko ndani ya mwezi huu wa 8, akaachilia kicheko katikati ya biashara yako, akaachilia kicheko kwa watoto wako. Korabasakataya, kila nguvu za giza ambazo zimefunga hatima yako zitaachia leo, na Bwana atakufanyia kicheko, na watu watakaposikia ukicheka watacheka pamoja na wewe. Yamkini ulipolia hawakulia pamoja na wewe, yamkini uliposononeka hawakusononeka pamoja na wewe, lakini utakapocheka watacheka pamoja na wewe katika jina la Yesu. Utakaporuka wataruka pamoja na wewe katika jina la Yesu. Korabasakata rianabakateria. Haleluya. Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 11 hadi wa 14. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi ule wa 4. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 14. Biblia inasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Wewe mama, wewe baba, wewe kijana wa kike na wa kiume, unaona nini? Unaona nini kwa habari ya maono ulionayo? Unaona nini kwa habari ya biashara yako? Unaona nini kwa habari ya watoto wako? Unaona nini katika kila jambo ambalo unalishikilia? Unaona nini? Je, unaona kuanguka? Unaona kukata tamaa? Unaona kurudi nyuma? Unaona kitu gani? Yesu asifiwe. Haleluya. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema. Sikiliza, yamkini kuna watu ambao wakiona kwa habari ya biashara yako wanaona vibaya, lakini wewe unavyoona unaona vyema. Kama unaona kuwa tajiri, Bwana anasema unaona vyema. Kama unaona kushinda, Bwana anasema oh, umeona vyema. Kama unaona vibaya, hakikisha umebadilisha kuona kwako, uanze kuona vizuri, kwa sababu ukiona vizuri, Bwana anasema umeona vyema. Maana yake nini? Kile unachokiona lazima kitakuwa kama Bwana alivyoahidi na anavyokufunulia. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Bwana. Ukimpelekea Bwana kwa habari ya ugonjwa, ukamwambia Bwana, ninaona uzima, lakini bado afya yangu haieleweki. Bwana anasema kama unaona uzima, umeona vema, umeona vema. Kwa wakati mwingine katika ulimwengu wa roho unaona umefungwa na nguvu za giza, lakini Bwana akikuuliza unaona nini kwa habari ya ulimwengu wa roho, mwambie Bwana, ninaona kufunguliwa, na utakuwa umeona vyema katika jina la Yesu. Na katika kuona kwako vyema, Bwana atakufanyia kicheko, atakufanyia njia pasipo na njia, atapigana nao wanaopigana na wewe, wala usihangaike kuwaendea kwa Waganga, wala usihangaike kuwatamkia laana, bali waombee, kwa sababu hakuna jambo litakalokupata. Hata watakapokuendea kwa waganga hawatafanikiwa. Mungu atawafarakanisha wao kwa wao, na hata watawanya usoni pa nchi. Sawa na kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 na mstari wa 11, Biblia inasema Bwana alipoangalia akamwona mwanadamu mawazo yake ni mabaya siku zote, akasema wakati wanajenga ile Babeli, akasema sitawazuilia neno wala sitazuia. Akasema tazama, hao watu ni jamii moja, ni taifa moja, na lugha yao ni moja. Akasema sitazuia kazi wanaoifanya leo. Aliposema hivyo, ukiendelea mbele, Biblia inasema Mungu akasema, nitashuka na kuwachafulia usemi wao na nitawatawanya usoni pa nchi. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akachafue lugha zao pale wanapokutamkia mabaya, wanapokukalia kikao, Mungu akawatawanye, akawafarakanishe wao kwa wao, wanapokaa wakitamka mabaya kwako, yale mabaya yakawarudie wao katika jina la Yesu. Pale wanaposema kwamba haitawezekana, haitawezekana, Bwana akasema inawezekana, na ukakutane kuwezekana kwako. Rapakosakateria, ninakwambia mtu wa Mungu, neema ya Bwana inaposhuka kwako, hakuna awezaye kuzuia huo mpango wa Mungu kwako. Hata waganga wakae 1000 mahali pamoja na wewe uko peke yako, Bwana anasema atakutetea katikati ya adui zako, wala mabaya na tauni haitakupiga mchana wala usiku. Korabasika. Simama. Roho Mtakatifu, nyosha mikono yako juu. Yamkini umekuwa ukiona kushindwa kwa muda mrefu, umeona adha kwa muda mrefu, umeona mateso kwa muda mrefu, umelia vya kutosha, umetafuta msaada umekosa, umetafuta njia ya kutokea umekosa, umetafuta wa kukushauri umekosa, umetafuta wa kukutia moyo umekosa, umetafuta watu wa kukusapoti kwenye hicho kitu umekosa. Yamkini umetafuta watu hata wa kukuombea umekosa. Nimetumwa mahali hapa kwa ajili yako, nimekuja hapa kwa ajili yako, sijajileta mimi, nimekuja kwa ajili yako. Mungu amenileta hapa kwa ajili yako nikuombee na upokee muujiza wako. Rikataya baseketeria koramantaya mandebratuskateria rapakosia mataya. Roho Mtakatifu ingia kazini, Roho Mtakatifu ingia kazini, Roho Mtakatifu ingia kazini, Roho Mtakatifu ingia kazini. Moto wa madhabahu ya Bwana, moto wa madhabahu ya Bwana kwenye hii ardhi rapakosikateria kiria mataya kataya ibrandeska ndalabadosha rikateri baseketeria rapakosiandalabadosha matakateria baseria rapakateria rikandalabradosa rikateri baseria rikateri baseria rapakosikataya. Hivyo vifungo vikakuachie, hivyo vifungo vikakuachie, hizo madhabahu zikuachie, hizo madhabahu zikuachie, hayo maanguko yakuachie, hayo maanguko yakuachie, wanaozuia maono yako, wanaozuia maono yako, rapakateri baseria rianda kotarabateskataya rapakosia mahande apandeskataya rikateri baseria paya
Basaya rapakosiamande rikataya bakusha rapakonda batesa katika jina la Yesu. Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini? Mwambie Bwana kwa habari unachokiona, kwa habari ya shughuli zako, shughuli za kibiashara, shughuli za kilimo. Mwambie Bwana unachokiona na unachokihitaji kwenye maisha yako. Unataka Bwana kufanyie nini? Unataka Bwana atende nini kwenye maisha ya kwako? Mwambie Bwana hilo hitaji la kwako. Ingia kwenye maombi, mwambie Bwana unataka nini? Unataka nini? Unataka Mungu akufanyie nini? Naomba wale piga vyombo, kinanda na drums, kaeni hapa, kaeni hapa. Kora vasiatai. Nyosha mikono yako juu. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema na rehema zako, asante kwa upendo, asante kwa fadhili, asante kwa uweza, asante kwa neema, asante kwa baraka.
Asante kwa baraka.
Bwana Yesu, nasogea kwako nikijua ya kwamba umenipa maono, umenipa mikakati niwapo duniani.
Bwana Yesu, nasogea kwako nikijua ya kwamba umenipa maono, umenipa mikakati niwapo duniani.
Ee Bwana Yesu, kwenye maisha yangu kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna wakatishao tamaa, akina Sanbalati, akina Sanbalati, akina Tobia wamesimama mbele yangu, wamesimama mbele yangu.
Ee Bwana Yesu, kwenye maisha kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna wakatishao tamaa, kina Sanbalati, akina Tobia wamesimama mbele, wamesimama mbele yangu.
Ee Bwana Yesu, wanazuia ukuta ninaoujenga usiendelee mbele.
Ee Bwana Yesu, wanazuia unaojenga usiendelee mbele.
Ee Bwana Yesu, nimesimama kwako katika majira haya, ninawaleta kwako mbele zako, e Bwana, ukatete nao, ukapigane nao wanaopigana nami, wanaonizuia, akina Tobia, akina Sanbalati.
Ee Bwana Yesu, nimesimama katika majira ninawaleta mbele zako Ee Bwana, ukatete nao, ukapigane nao wanaopigana nao, wanaonizuia, akina Tobia, akina Sanbalati.
E Bwana, pigana nao, au wachawi, au waganga, au waganga, hayo mapepo, hayo maajenti, maajenti wa kuzimu, maajenti wa kuzimu, pigana nao, pigana nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila wanachozuia, kila wanachozuia, ee Bwana Yesu, ninatia damu, ninatia damu kwenye hicho kitu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, wakateketee, wakakiachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila wanachozuia, kila wanachozuia, ee Bwana Yesu, ninakiwasha moto, ninakiwasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hawatastahimili, hawatastahimili huo moto wa kimbingu, huo moto wa kimbingu, hawatastahimili.
Ee Bwana, pigana nao, hao wachawi, hao waganga, hao waganga, hayo mapepo, hayo maajenti, maajenti wa kuzimu, maajenti wa kuzimu, pigana nao, pigana nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila wanachozuia, kila wanachozuia, Ee Bwana Yesu, naachia damu, ninaachia damu kwenye hicho, ninaachilia moto, naachilia moto ukateketeze, wakakiachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila wanachozuia, kila wanachozuia, Ee Bwana Yesu, ninatia moto, ninakiwasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hawatastahimili, hawatastahimili huo moto wa kimbingu, huo moto wa kimbingu, hawatastahimili kwa jina leo, waliozuia hatima yangu, hatima yangu na maono yangu hawatastahimili huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana.
Kuanzia leo, waliozuia hatima yangu, hatima yangu na maono yangu hawatastahimili huo moto wa Bwana, hizo nguvu za Bwana. Imeandikwa, imeandikwa katika Zaburi ya 105 na mstari wa 6 ya kwamba takeni Bwana na nguvu zake, takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, siku zote.
Imeandikwa, imeandikwa katika Zaburi 105 na mstari wa 6 ya kwamba takeni Bwana na nguvu zake, takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, siku zote.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, ninakutaka Bwana na nguvu zako, na nguvu zako, ninakutaka Yesu, ninakutaka Yesu na nguvu zako.
Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, ninakutaka Bwana na nguvu zako, na nguvu zako, ninakutaka Yesu, ninakutaka Yesu na nguvu zako.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu na nguvu zako ziachilie ndani yangu, kwenye maono yangu, kwenye maono yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, madhabahu za giza, madhabahu za giza zinaondoka jioni ya leo, jioni ya leo.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu na nguvu zako, ziachilie ndani yangu, kwenye maono yangu, kwenye maono yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, madhabahu za giza, madhabahu za giza zinaondoka jioni ya leo, jioni ya leo.
Ee nchi, ee nchi, ewe ardhi, Ewe ardhi, ninakusemesha kwa habari ya maisha yangu.
Nchi, nchi, Ee ardhi, ninakusemesha kwa habari ya maisha yangu.
Ewe ardhi, ninakusemesha kwa habari ya mambo yangu.
Ewe ardhi, ninakusemesha kwa habari ya mambo yangu.
Ewe ardhi, sikia, isikie, isikie neno la Bwana, neno la Bwana.
Ee ardhi, sikia, isikie, isikie neno la Bwana, neno la Bwana.
Ewe ardhi, andika ya kwamba
Ee ardhi, andika ya kwamba
nitavuka, nitavuka, nitashinda, nitashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ya kwamba nitakuwa huru, nitakuwa huru kwa jina la Yesu.
nitavuka, nitavuka, nitashinda, nitashinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ya kwamba nitakuwa huru, nitakuwa huru kwa jina la Yesu.
E ardhi, e ardhi, isikie neno la Bwana, neno la Bwana.
Ee ardhi, ee ardhi, isikie neno la Bwana, neno la Bwana.
Andika ya kwamba wachawi hawana uhalali, hawana uhalali juu yangu.
Andika ya kwamba wachawi hawana uhalali, hawana uhalali juu yangu.
Jioni ya leo ninazivaa silaha za Bwana, silaha za Bwana, maana imeandikwa katika Waefeso sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 10, ikasema
Jioni ya leo nakupigia silaha za Bwana, silaha za Bwana, maana imeandikwa katika Waefeso sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 10 inasema
ya kwamba hatimaye zilikuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
ya kwamba hatimaye zilikuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Tangu leo mimi ni hodari, mimi ni hodari kwa damu ya Yesu.
Tangu leo mimi ni hodari, mimi ni hodari kwa damu ya Yesu.
Ikatarabadisha. Ingia mbele za Bwana, mwambie Bwana ninakutaka na nguvu zako kwenye maono yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuhitaji Bwana na nguvu zako, na nguvu zako.
Mwambie Bwana nazivaa silaha. Rikatarabadusha riandarabakataya shaya takataya. Ee Bwana.
Tunakuhitaji Bwana katikati ya maisha yetu na nguvu zako katika jina la Yesu. Kila roho ambazo zimeinuka kwa ajili ya uharibifu katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, hizo nguvu za Bwana zishuke juu yetu, zishuke juu yako, zishuke juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana zishuke kukusaidia mahali ulipokwama. Hizo nguvu za Bwana ninaziachilia kwa jina la Yesu, zikupe kuvuka, zikupe kuvuka mahali umekwama. Nguvu za Bwana naziachilia sasa, zinashuka juu yako, zinashuka juu yako kukuachilia, kukusaidia, kukusaidia, zikusaidie. Nguvu za Bwana zikusaidie kuvuka mahali umekwama kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Unavuka kwenye eneo la uchumi ulipokwama, Bwana akuvushe, Bwana akuvushe kwenye eneo la kiafya, Bwana akuvushe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo roho zilizoweka mazuio, achia maisha yake, achia hatua zake, achia baraka zake, achia afya yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia hatua zake, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo roho zilizotumwa na kujituma zikapata uhalali wa kutawala na kumiliki maisha yako, roho za kipepo na kiagano na nguvu za giza zilizoweka hayo maagano na kufunga maisha yako, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha ya mtu huyu, achia maisha ya mtu huyu, achia baraka za mtu huyu, achia mafanikio yake. Roho za magonjwa, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ayachia, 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 ayachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwenye hiyo ardhi, achilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo ardhi, achilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo ardhi, naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo ardhi, achilia moto
Uongozi wa madhabahu unapita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, Yes, achia, achia hiyo miungu ya familia, hiyo miungu iliyozuia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu ninatangaza kufunguliwa, nguvu za Bwana zikupe kuvuka, zikupe kuvuka. Roho Mtakatifu ashuke juu yako, akupe hiyo neema, akupe hiyo neema ya kukusaidia. Roho Mtakatifu akupe neema ya kukuvusha. Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kusonga mbele. Roho Mtakatifu akupe uwezo wa kusonga mbele. Roho Mtakatifu akupe uwezo, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana ukusaidie, ushuke juu yako, ushuke juu yako, ushuke juu yako, ushuke juu yako. Roho Mtakatifu, rekosekete, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikupe kuvuka, ikavunje kila maagano na kila madhabahu za giza zinaachia maisha yako, zinaachia maisha yako. Miungu ya kwenu inakuachia hiyo miungu iliyowaka na kukaya maisha yako. Toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana.
Sikia, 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 sikia. Nguvu za Mungu ziko hapa. Nasikia maumivu kwenye tumbo la mtu. Wewe unaisikia maumivu kwenye tumbo lako, sogea hapa mbele. Nasikia hali ya maumivu kwenye tumbo lako, sogea tu hapa mbele. Nasikia hicho kitu, sogea hapa mbele. Wakati huu unasikia maumivu kwenye tumbo lako, upande wako wa kulia kuna sehemu ya maumivu hapa kwenye tumbo lako. Weka mkono wako tu hapo unaposikia maumivu. Yes. Yeyote anayesikia maumivu kwenye mwili wake, iwe kifuani, chini ya kitovu, upande wa mkono wako wa kulia, upande wa sehemu ya tumbo lako, nasikia maumivu, sogea hapa mbele. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Weka tu mkono wako sehemu ambapo unasikia maumivu. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, imeandikwa ya kwamba ulituma neno lako ili kuondoa kwenye maangamizo yao. Litume neno likayaondoe maumivu. Naachilia damu ya Yesu kwenye hayo maumivu. Naachilia damu ya Yesu kwenye hayo maumivu. Naachilia damu ya Yesu kwenye hayo maumivu. Hicho kifungo cha maumivu kikuachie. Hicho kifungo cha maumivu kikuachie. Na aliyetuma neno la Bwana kwenye hayo maumivu yako katika jina la Yesu. Achilia moto wako e Bwana, achilia moto wako e Bwana, na ladha ya hayo maumivu, ladha ya maumivu, ladha ya maumivu, kurusha giza, kurusha giza kwenye hilo eneo, mahali pa maumivu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto na damu ya Yesu, naachilia moto na damu ya Yesu, naachilia moto na damu ya Yesu, naachilia moto na damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, natakasa maumivu, Sasa maumivu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hayo maumivu ya kuachie, hayo maumivu ya kuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo maumivu ya kuachie, hayo maumivu ya kuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Na ugeuza huo mwili, na ugeuza huo mwili, ukawake moto, ukawake moto, ukawake moto. Hiyo roho haitastahimili, hiyo roho haitastahimili ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ndani yako haitastahimili, ndani yako haitastahimili. Iyarisi ikawake moto, iyarisi ikawake moto, iyarisi ikawake moto. Inategemeza hiyo roho, maumivu, maumivu, katika jina la Yesu Kristo, achia hiyo maumivu, achia hiyo roho, achia, achia ndani yake, achia, achia tumbo lake, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, achia tumbo lake,
Kwa jina la Yesu, roho zote za walio adui zilizofika kwenye hilo tumbo, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa damu ya Yesu, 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 ayachia, ayachia, ayachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia yake, naamuru jina la Bwana, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia tumbo lake, hauna uhalali tena ndani yake kwa jina la Yesu. Yale roho ya maumivu ninaitegemeza moto ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, ndani yake toka Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, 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 kwa jina la Yesu, hiyo ndani yake, rusha moto, rusha moto, achia, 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 achia,
Roho za mateso, hayo maumivu, toka kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Ayachia, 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 ayachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayachia kwa damu ya Yesu. Nguvu za Bwana inapita, inapita kwenye hilo eneo. Gusa kwa jina gusa kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye hilo eneo, maumivu kwenye kifua, kwenye tumbo, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ayachia, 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 ayachia kwa damu ya Yesu, toka, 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 katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, pepo mamlaka, pepo na Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, sema kwenye kifua, sema kwenye kiuno, achia maisha yake, achia afya yake, achia mwili wake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, achia maumivu, hauna uhalali, hauna uhalali, hauna uhalali, kwa jina la Yesu, maumivu hiyo roho, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu
Huo moto huo moto unaambia hizo nguvu za giza, roho za kipepo hazitakaa, hautakaa, ninakuapisha kwa mamlaka, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za Bwana zipite kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayachia, ayachia kwa jina la Yesu. Achia hicho kifua, achia, hautakaa na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
achia, ondoka, ondoka, ewe pepo, hiyo maumivu ndani yake, achia, achia, ondoka, hamna uhalali, hamna uhalali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hamna uhalali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia, achia, hamna uhalali, katika jina la Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye hilo eneo. Hayo maumivu, hayo maumivu yaliyosababishwa na nguvu za giza, yaliyosababishwa na nguvu za kipepo, yaliyosababishwa na nguvu za kichawi, inakuapisha wewe roho uliyekaa na kutesa maumivu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kuanzia utosi mpaka unyayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
hauna uhalali, achia, achia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya utakatifu, damu ya uponyaji, damu ya uponyaji, damu ya uponyaji.
Hizo nguvu za magonjwa, nguvu za giza zilizoleta maumivu kwa jina la Yesu, kwenye paji la uso uliyekamata sura yake, inakuapisha ewe roho ya mizimu iliyotumwa kuleta mateso na mahangaiko na hayo maumivu, neno lako linasema kwa kupigwa sisi tumepona.
Pokea hizo nguvu za uponyaji, pokea damu ya uponyaji kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya giza, hiyo roho ya kipepo, hiyo roho ya kuzimu, ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amepona sasa binti huyu, ninamleta kwako Bwana, msalabani pako, hayo maumivu, hayo maumivu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, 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 ayachia, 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 ayachia,
Maumivu, hamna uhalali, hamna uhalali, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka ndani yake, hamna uhalali, Nigeria, anagusa, fire, fire,
Yesu. Toka, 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 toka. Haya, funguka kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie kwa jina la Yesu. Toka, haya, achia, achia hicho kifua, achia, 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 achia. Haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 haya, ondoka. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia akili zake, achia maisha yake. Toka
Kwa jina la Yesu. Toka, ewe mchawi, ewe mganga, ewe mapepo uliyetumwa kwa ajili yake, kushika kutesa maisha yake, achia kwa damu ya Yesu, achia hayo maumivu yanaondoka, yanaondoka tena ndani yake, ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, pokea damu ya Yesu, pokea nguvu za Bwana, neema ya uponyaji, jina la Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, yaliyomsaidia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu zote za adui, roho zote za adui zilizoleta maumivu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Hayo maumivu kwenye kifua yaliyosababishwa na nguvu za giza, iwe ni roho za kipepo, iwe ni nguvu za giza, kila madhabahu za adui inaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu. Hayo magonjwa yaliyotumwa juu yako ili kuachilia mateso, toka kwa jina la Yesu, toka, ayachia, funguka, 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 funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Achia hicho kifua, achia hicho kifua, achia roho za kipepo zinazoleta mateso, toka, achia kwa damu ya Yesu. Nguvu za Bwana zikufunike, damu ya Yesu ikutetee kila udhaifu ulio ndani ya mwili wako. Bwana achilie damu ya Yesu, Bwana akuponye kila ugonjwa ndani yako uliosababishwa na zile roho za adui. Toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu kila ugonjwa ndani yako, toka kwa jina la Yesu. Roho zote zilizotumwa na kujituma ili kufunga tumbo kwa damu ya Yesu, toka, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kila eneo lenye maumivu kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia nguvu za Bwana Mungu aliyekuumba akaachilia uponyaji, akafanya matengenezo kila eneo ndani ya mwili wako palipo na maumivu yaliyotengenezwa katika ulimwengu wa giza, nguvu za kuzimu, nguvu za kipepo zilizoachilia hayo magonjwa na kusababisha maumivu katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuapisha, toka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Bwana achilie uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayo maumivu kwenye shingo, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye mishipa, kwenye damu, kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana akutetee na Bwana akupiganie, nguvu za Bwana zikufunike katika jina la Yesu. Kila roho za adui zikuachie, zikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikufunike. Roho zote zilizotumwa na kujituma kuleta mateso na maumivu ndani ya mwili wako, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu.
Ndiyo Bwana, nitasema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema Kama unasikia maumivu bado, kama unasikia maumivu bado, nyosha mkono wako tu hapo hapo ulipo. Kama unasikia maumivu uliyokuja nayo hapa, nyosha mkono wako hapo. Fikiri kuanzia leo hayo maumivu hayatakutawala tena katika jina la Yesu. Amini moyoni mwako kuwa umepona. Naomba nimalizie mambo machache ambayo tuyaombee leo. Simama tu hapo ulipokaa, simama kwa miguu yako, tukamalizie mambo mawili yaliyosalia. Roho wa Mungu anasema tuombee uzao. Haleluya. Tuombee uzao wa kiume, uzao wa kiume. Dunia leo vijana wa kiume wanajigeuza kuwa mashoga, wengine wanakimbia majukumu yao. Tuombee uzao wa kiume. Baada ya uzao wa kiume, tutaliombea taifa. Haleluya. Tutaombea taifa. Wale tulio tayari kuomba kwa ajili ya hayo, sogea toka kwenye, sogea toka kwenye kiti chako. Kama tukijaa hapa, hakikisha umesogea, haupo kwenye kiti chako, sogea huko mbele. Sogea. Hata kama hauna mtoto wa kiume, sogea. Ipo siku Mungu atakubariki huyo mtoto. Sogea huko mbele. Na kama kuna mtu ambaye amekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu hana mtoto mpaka leo, kupitia maombi haya Mungu atampa uzao. Mungu atampa uzao. Huyo mtu yuko hapa, kama uko punga mkono. Umekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu na hauna mtoto, au umeolewa lakini dalili za kupata mtoto huzioni, punga mkono, punga mkono. Amen. Basi nyinyi mtasogea hapa mbele wakati tunaomba maombi, mtasogea hapa mbele. Mungu atakupa mtoto. Mungu atakupa mtoto. Sema amina. Haleluya. Maombi haya yanaenda kufungua uzao wako. Haijalishi umepita mahali pengi kutafuta msaada kiasi gani umekosa. Mahali hapa umekutana na msaada wa Bwana. Mungu akakupe mtoto, akakupe uzao, akakupe taifa kubwa, akakupe neema ya ushindi. Iwe ni roho ya uganga imekuzuia kwa muda mrefu, leo na kufungua. Mungu akakupe mtoto, Mungu akakupe mtoto, ukawashuhudie watu wa mataifa waliokucheka, waliokudharau. Siku utakapokuwa unashuhudia, ukashuhudie pamoja nao. Na muungamanisha mmeo na madhabahu hii popote alipo. Mungu akawabariki mtoto
Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, agano lolote linalozuia mtoto halitafanikiwa. Silaha yoyote iliyofanyika juu yao haitafanikiwa kuanzia leo, katika jina la Yesu. Tunaomba kwa habari ya uzao, akafanya jambo kubwa uzao. Usiwe ajabu, usishangae ikawa ajabu kama upata mtoto. Natamkia Mungu akufanyie na wewe kama unashuhudia. Kama Bwana asifiwe. Basi nyosha tu mkono wako. Kama umebaki tu basi sasa huu uzao ni uzao wa Mungu, uzao wa watu. Kama umebaki hapa, nitakwambia usogee huko mbele. Awe hauna mpango wa kuwa na watoto, kama una mpango wa kuwa na watoto sogea huko mbele. Yesu asifiwe. Kama una kaka yako wa kiume au ndugu yako wa kiume, sogea huko mbele. Ndugu yako wa kiume yoyote, sogea huko mbele. Yesu asifiwe. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa neema, kwa rehema zako.
Asante kwa Kwa rehema Sisi watoto wako tumesimama
Sisi watoto wako tumesimama kama kuhani
Wazao siku hii ya leo, ee Bwana Yesu, tunainua uzao wa kiume, uzao wa kiume kwa jina la Yesu. Maasi ambayo shetani ameachilia kwa uzao wa kiume, ee Bwana Yesu, yanaondoka, yanaondoka. Tunavunja hilo agano la giza kwa habari ya uzao wa kiume, ya uzao wa kiume, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, ee Bwana, kauinue uzao wa kiume, uzao wa kiume, ukakae, ukakae kwenye nafasi yake, kwenye nafasi yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ee Bwana, roho za uzinzi, roho za uzinzi kwa vijana wa kiume hata wa kike tunazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ushoga, roho ya ushoga kwa vijana wa kiume tunazikataa, tunazikataa, tunazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu leo, tangu leo, uzao wa kiume wakasimame kwenye nafasi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho, kila roho zilizowaondoa kwenye nafasi zao, kwenye nafasi zao, tunaziteketeza kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu leo hizo roho hazina uhalali, hazina uhalali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu sasa uzao wa kiume, uzao wa kiume, uzao ni uzao teule, teule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, watu wa miliki ya Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Ee Bwana, Ee Bwana, kasimame nao, kasimame nao, vijana, vijana wa kiume, tangu sasa, tangu sasa, waketishe panapo nafasi, panapo nafasi ya umiliki na utawala, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Ee Ee Bwana, kasimame nao, vijana, vijana wa kiume, tangu sasa, tangu sasa, waketishe panapo nafasi, panapo nafasi, wamiliki na utawala, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, yule mtoto wa kiume atakayezaliwa kwenye tumbo la mwanamke, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, akakujue wewe, akakutumikie kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, yule mtoto wa kiume atakayezaliwa na ile tumbo la mwanamke, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, akakujue wewe, akakutumikie kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, imeandikwa katika tumbo lako watazaliwa mataifa, watazaliwa mataifa, na katika viuno vyako, na katika viuno vyako watazaliwa wafalme kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, imeandikwa katika tumbo lako watazaliwa mataifa, watazaliwa mataifa, na katika viuno vyako, na katika viuno vyako watazaliwa wafalme kwa jina la Yesu.
Ninatamka, ninatamka ya kwamba kwenye kiuno changu, kwenye tumbo langu watazaliwa mataifa, watazaliwa, watazaliwa mataifa, mataifa, watazaliwa, watazaliwa wafalme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatamka, ninatamka ya kwamba kwenye kiuno changu, kwa jina la Yesu, watazaliwa mataifa, watazaliwa mataifa kwa jina la Yesu, watazaliwa, watazaliwa wafalme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Enzi, enzi ya Tanzania na mipaka yake, na mipaka yake, kwa jina la Yesu, na watu wake, na watu wake, na viongozi wake, enzi ya Tanzania, sikia, sikia, nisikie neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana, ya kwamba imeandikwa Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, sura ya 4, sura ya 7, sura ya 7, 14, imeandikwa ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa jina langu, watajinyenyekesha, watajinyenyekesha na kuomba na kuacha uovu wao, utasikia toka juu, nitasikia toka juu, nitajibu maombi yao na nitaiponya nchi yao.
Enzi ya Tanzania na mipaka yake, na mipaka yake, kwa jina la Yesu, na watu wake, na watu wake, na viongozi wake. Enzi ya Tanzania, sikia, sikia, nisikie neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana, ya kwamba imeandikwa Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, sura ya 4, sura ya 7, sura ya 7, 14, imeandikwa ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa jina langu, watajinyenyekesha, watajinyenyekesha na kuomba na kuacha uovu wao, utasikia huko juu, utasikia toka juu, utajibu dhambi yao na utaiponya nchi yao.
Leo Bwana, leo Bwana, tunanyenyekea leo, tunanyenyekea leo, tunatubu leo kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa, tunatubu leo kwa ajili ya viongozi wa Tanzania, kwa ajili ya watu wa Tanzania, tunatubu leo, tunatubu leo.
Leo Bwana, leo Bwana, nanyenyekea leo, nanyenyekea leo, tunatubu leo kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa, tunatubu leo kwa ajili ya viongozi wa Tanzania, kwa ajili ya watu wa Tanzania, tunatubu leo, tunatubu leo.
Ee Bwana Yesu, uiponye nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho, kila roho na miungu za miungu
Ee Bwana Yesu, uiponye nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho, kila roho za miungu
Za miungu ya kigeni
Ya kigeni katika taifa zinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho zote za miungu ya kigeni zinateketea kwa damu ya Yesu. Ambie Bwana, ambie Bwana kwamba achilia nguvu zako katika taifa, achilia ulinzi katika taifa, achilia ulinzi kwa watu wako, e Bwana, waliopo katika taifa hili, achilia Bwana ulinzi katika mali za taifa hili
Asante. Katika damu ya Yesu.
Achilia katikati ya Watanzania.
Hai, endelea kusimama Hatuna taifa
Bwana Yesu, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana uzao wa kiume katika taifa la Tanzania.
Hatuna mahali pengine pa kujificha. Tunaomba e Bwana ulitetee taifa letu katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, neema yako Bwana ikatembee kwa Watanzania katika jina la Yesu.
Viongozi wape hekima kusimama katika haki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua uchumi Bwana kwa taifa hili, inua Bwana watu wa taifa hili, inua maisha ya watu wa taifa hili kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya mwana kondoo ikatembee Bwana katika mipaka ya Tanzania.
Yesu, achilia amani, achilia baraka ndani ya taifa letu. Ni taifa zuri tunalolipenda na rasilimali zake zikanufaishe Watanzania katika jina la Yesu.
Imeandikwa ya kwamba mipaka ya nchi ya Misri itapigwa na nzige wataingia. E Bwana Yesu, yamkini mipaka ya Tanzania imepigwa.
Baba, asante.
E Bwana, naomba ukaimarishe tena kama Yeremia alivyojenga ukuta wa Yerusalemu, ndivyo Bwana tunavyojenga ukuta katika taifa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo.
Shukuru Bwana kwa ajili ya semina hii, lakini utaombea sadaka yako ambayo utaitoa, utaombea sadaka yako utakayoitoa, mwambie Mungu sadaka hiyo iwe ni sadaka ya kufanya agano lako la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, asante kwa wingi wa rehema na fadhili zako, wewe ambaye umekuwa mwema na mwaminifu tangu siku ile ya kwanza. Tunakuja mbele zako na shukrani ya kwamba Mungu umetupa kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu maagano, nasi Mungu tunakutukuza na kukuinua. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliruhusu lije kwetu. Yamkini kuna mmoja wetu alijiambatanisha na maagano ya giza, agano lililobeba ubaya, agano lililobeba mabaya. Baba, katika damu ya Yesu tumetambua na kuelewa ya kwamba agano lako Kristo ni agano la milele, ni agano la baraka. Agano la Ibrahimu lilibeba baraka mpaka kwenye uzao wake, nami ninatamka baraka za kiagano kwenye familia ya mtu huyu, kwenye maisha ya mtu huyu aliyefika mahali hapa. Ninatamka baraka, ninatamka baraka kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya maisha yake, katika jina la Yesu. Ashiria neema, ashiria baraka tunapohitimisha semina hii na tunapoachilia sadaka za kiagano, ya kwamba Bwana tukakuone ukipigana na kila vita ambazo zinainuka kwenye maisha yetu, ukitutetea e Bwana, wakati sauti zetu zimenyamaza. Sadaka ya kiagano ikanene mbele zako, sauti yake ikapaze mbele zako. Ninamwombea mtu huyu e Bwana anayepita kwenye mapito mazito, ya kwamba Bwana unaenda kuachilia msaada juu yake. Sadaka hii tunapoiachilia ya kukushukuru na kuimarisha agano letu na mahusiano yetu na wewe Baba, ukatukumbuke. Ninawaombea neema na baraka tunapoahirisha semina hii na kutawanyika mahali hapa. Ee Bwana, inaenda pamoja nasi. Ninategua kila mtego ambao adui ametega mbele za watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea Bwana majukumu ya watu hawa siku ya kesho tunapoianza wiki mpya, ukatutangulie kwenye shughuli zetu za kiuchumi, ukatutangulie tunapopita kila eneo. Wanafunzi watangulie katika masomo yao, wafanyabiashara kwenye biashara zao, wafanyakazi maofisini mwao, wajasiriamali kwenye maeneo yao ya shughuli, kila mmoja kwenye eneo lake, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, zile roho za uharibifu hazitawapata Bwana. Tunarudisha sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtuma sasa amenyamaza, ataondoka mahali hapa. Tunamwombea safari njema, tunakataa roho za visasi na mashambulizi ya kila namna kwa ajili yetu sisi na familia zetu na kila mmoja. E Bwana, tunaitamkia amani na baraka ardhi hii ya Sikonge, maana umetupa kuishi tunapopanda na Wekeza Mungu katupe kustawi na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo, pakafae kuishi kwa amani na furaha. Asante Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya waimbaji wote waliotumika kwenye madhabahu hii. Mungu kawabariki. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoahirisha na tunapokutolea matoleo haya sasa, Mungu kayapokee, lakini zaidi sana ukatutetee na kutupigania. Nimeomba haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu nina.